Ya wanandoa kwa kusudi la kuwavuruga, kwa kusudi la kuwavuruga, tunaachilia damu ya Yesu. Bomoa madhabahu, bomoa madhabahu, bomoa madhabahu zilizoko kwenye nchi, bomoa madhabahu zilizoko kwenye nchi, bomoa madhabahu zilizoko kwenye nchi. Tunaachilia damu yako ya agano, tunaachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za machafuko, roho za machafuko zinazotumwa juu ya wanandoa, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako. Pepo majini, pepo majini yatoke kwa wanandoa, toka kwa wanandoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu yako Bwana inashuka juu ya madhabahu ya mawe, juu ya madhabahu ya mawe, madhabahu ya udongo, madhabahu ya miti mibichi, madhabahu ya miti mikavu. Damu yako Bwana inashuka, damu yako Bwana inashuka, damu yako Bwana inashuka. Hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu za kuzimu, za mapepo, za majini, za uchawi, za uchawi, za uchawi, moto wa Bwana unashuka, uwezo wa Bwana unashuka. Vifungo vikiwa walioandikiwa katika ulimwengu wa roho, katika halisi ya kwamba wanatoka kwenye ndoa, watavurugikiwa katika agano la ndoa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, hilo agano linafutika, hilo agano linaondoka, hilo agano linafutika. Rikamanda rapako rabashaka rapakamanda rikamanda rabakurubusika urabashanda rabakura urubushatayamanda rikamanda rabakura urubushanda rabakura ripopopopopo urabashaka robosaka urabashata rabakura karoshanda rabasikiamanda karoshanda rabasika rikamanda rabakurubusika rapakamanda ribashanda rabakura urabashanda rabasika. Tunaachilia damu yako Bwana, kwa maana damu yako inaokoa, kwa maana damu yako.
Kama kanisa Bwana, mahali tulipopoteza utayari, mahali tulipopoteza utayari Bwana kuhudumia mtumishi wako, ninakuja kwa damu ya Yesu, ninakuja kwa damu ya Yesu, ninakuja kwa damu ya Yesu Kristo, ninakuja kwa damu ya agano juu ya kanisa lako Bwana, ile damu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Uondoe uovu Bwana, uondoe dhambi Bwana, uondoe makosa Bwana yaliyosimama mbele yetu kama ukuta, vilivyosimama mbele yetu kama ukuta Bwana, kuzuilia kufanikiwa, kuzuilia kufanikiwa kwa kazi ya Jumapili. Yesu uzima, mfalme amani, ninaachilia damu yako, ninaachilia damu yako, ninaachilia damu yako katika ardhi na katika nchi, nikiuliza rehema, nikiuliza masamaha yako Bwana. Wewe ni Mungu uliyejawa na rehema, uliyejawa na masamaha. Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba mahali tulipopoteza utayari Bwana wa kukutumikia, mahali tulipopoteza utayari Bwana wa kukutolea, wa kukutolea, wa kukutolea Bwana, wa kukutolea Bwana. Upite Bwana, utusamee, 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 utusamee. Tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako juu ya makuhani wa kichawi, juu ya makuhani wa kichawi, juu ya makuhani wa kichawi waliofunga kanisa lako, waliofunga watumishi wako, waliofunga utayari, waliofunga utayari. Tunaachilia damu yako kufungua hivyo vifungo vilivyopita kwenye malango, vilivyopita kwenye malango. Tunapaka damu ya Yesu, tunapaka damu ya Yesu katika vizingiti vya malango na miibu miwili ya malango inatakaswa kwa damu ya Yesu. Kila aina ya nguvu za giza, roho za kuzimu, roho za mapepo, roho za mashetani, tunavunja, tunaharibu kazi zao, tunaharibu nguvu zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Karoboshana rabakurusika rapakurusaka rikamando rapakurabashaka rikamanda rabakurabasaka. Omba mtu wa Mungu, hii ni sadaka yako kwa Bwana, hii ni sadaka yako mbele za Bwana. Karabasharabasika rapakurusika rikamanda roboshanda rabakola rikamanda rabakurusika ramanda rabakura bashanda. Usitazame harambee hii ni kama anapewa mchungaji. Tazama kwa picha nyingine ya kwamba harambee ya Jumapili tunampa Yesu, tunamtendea Yesu, unatoa kwa Yesu. Hebu omba kwa mzigo, hebu omba kwa uchungu, hebu omba kwa uchungu, jambo hili liweze kufanikiwa. Adui asipite katikati akatufunga utayari, adui asipite katikati akatuvuruga, adui asipite katikati kusudi la Mungu ili liweze kutimia. Omba mtu wa Mungu, pinga hizo roho zinazotumwa kwa ajili ya kupoteza utayari, kwa ajili ya kupoteza utayari, kwa ajili ya kupoteza huo utayari uliofungwa. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu juu ya kila vifungo vilivyofunga utayari wa kanisa, miguu iliyosimama maneno kutoka kwenye ardhi na ardhi ikasimama kama mahakama ya mbinguni ikaachilia hivyo vifungo. Tunaachilia damu ya Yesu katika nchi, katika nchi, katika ardhi. Tunafuta hayo maneno yaliyotamkwa juu ya Pastor Simon, maneno yaliyotamkwa juu ya watumishi wa mahali hapa, maneno yaliyotamkwa juu ya kanisa lako. Tunaachilia damu ya Yesu, tunafuta hayo maneno, hizo laana, hayo matamshi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yako Bwana ina uwezo wa kuondoa la kwanza na ikasimamisha la pili, nasi tunaondoa ya kwanza yaliyotamkwa kuvuruga mkutano, yaliyotamkwa kuvuruga Bwana, kuvuruga Bwana uwepo wetu mahali hapa. Na siku ya Jumapili tunaachilia damu yako kufuta haya maneno, kufuta haya maneno, kufuta hilo kusudi lao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia utayari juu ya kanisa lako, tunaachilia juu ya watu wako. Ishuke Bwana, ishuke, tujaze, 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 tujaze roho ya neema na utoaji, roho ya neema na utoaji, tujaze, tujaze, tujaze Bwana, tujaze Bwana. Pokea roho ya neema na utoaji, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako, pokea kwa jina la Yesu.
Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sifa, mnaweza mkakuta mmekaa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuletee tangazo hili sije nikalisahau. Kesho
Ninauliza baraka kwake, mpe uzima na afya njema, mpiganie, mshindie, mponye, mtetee, ponya vyanzo vya mapato yake. Baraka na uzima viwe pamoja naye kupitia jina la Yesu Mwokozi, amen. Tena na mama gumu, acha niongeza tena. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, bariki mtumishi wako Mama Wilson ambaye umeleta zaka mchana huu ndani ya nyumba yako. Bwana, kaponye vyanzo vya mapato yake na kila anachoweka mikono yake na katika maombi yake na nyumba yake na familia yake, neema na baraka zako ziwe pamoja naye kwa jina la Yesu. Mungu mbariki, amen. Okay, weka pale. Okay. Asante. Baada ya zaka, watumishi wako ambao Mungu anakwenda kutoa, Bwana usinyamaze, wabariki kila mmoja kwa utukufu wa jina lako, ambaye Bwana nakuheshimu kwa mtoleo. Amen.
Leo tutamuona Bwana, leo ni siku njema. Tutamuona Bwana, leo ni siku njema. Tutamuona Bwana, leo ni siku njema. Tutamuona Bwana.
Awabariki sana. Mungu awabariki sana. Moja ya vitu vigumu vinavyowashinda wengi ni maombi. Ni kitu gani? Kiboko. Na kwenye maombi humo Mungu anaishi. Nje ya hapo hamna. Hamna. Nisoma, ngoja tuangalie andiko hili kitabu cha, nisome kidogo hapa. Marko. Hebu soma kwanza hii Luka 18:1. Luka 18:1. Moja tu anaweza akasoma hapo. Luka 18 hiyo. Aliyefika asome.
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Inawapasa kumwomba Mungu siku chache. Siku wala wasifanyeje? Wasikate tamaa. Hiyo ukikata tamaa kwenye eneo la maombi, utajibiwa kutoka wapi? Utamuonaje Mungu? Nguvu ya maombi inalilinda kanisa. Mnanisikiliza? Nguvu ya maombi inafanyaje? Narudia tena, nguvu ya maombi inafanyaje? Inalinda kanisa. Pili, nguvu ya maombi inalinda kiroho cha kila mmoja. Ili kiroho chako kiwe salama, kama ujifunze kuomba au kubali kuomba, utakuwa salama. Ili muone Mungu vema, ufanye uombe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa 5, Petro alipokamatwa na Herode, kanisa lilimuomba Mungu. Mungu alifanyaje? Mungu alifungua.
Gereza. Sura ya 16 Matendo, unakuta pale kuna habari za Paulo na nani? Na Sila. Biblia inasema walipokuwa wamewekwa gerezani walifanyaje? Waliimba na kusifu na kuomba. Kwisha. Waliomba na kusifu, kuomba na kusifu. Kwisha. Mungu akashuka gerezani. Milango ya gereza ikafyatuka. Paulo akatoka nje. Kila mmoja wetu hapa ana changamoto. Ana gereza lake. Sio gereza la Butimba au la Ukonga. Kuna gereza la changamoto ulizonazo. Hilo gereza lifyatuke, dawa yake huwa ni hii. Ni nini? Kwisha. Hana, ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11 na 12, ziko habari za mtu mmoja anaitwa Hana pale. Mume wake alikuwa anaitwa Elikana. Ndio mama yake na Samueli nabii. Ndiye aliyopata kupata mtoto Samueli ilikuwa nini? Kwisha. Mimi yaani sina lugha, huwa nasema mara zote. Sina utamaduni au utaalamu wa kufanya muone Mungu kama unachenga kwenye mambo ya Mungu. Ninyi mliofika mbarikiwe. Waambieni na wengine. Sio kwamba leo tunafunga mpaka Jumamosi. Sio kwamba tunatangaza kwamba kesho tunafunga. Ni hivi tunafunga leo na kesho tunafunga na Ijumaa tunafunga na Jumamosi tunafunga. Tunakuwa tunafungua jioni. Tunapoombea haya mambo, tunapoombea haya mambo yetu, yaani waambieni na wengine hivi, kanisa lina maombi. Sio special kwa Sayuni. Kanisa lina maombi. Kanisa tuna maombi kanisa. Ni hivi au mjanisikia? Kanisa tuna nini? Tuna maombi. Mambo mengine mazuri ameyatangaza kiongozi, watakuwa wanatangaza. Unaona? Wanatangaza. Kesho wamesema kuna ratiba ya kuombea watu ambao hawajanyonyesha. Aliposema kiongozi, ni jambo zito hilo, nisikie kwa mwingine. Gumu mno na zito. Litang'okaje? Jibu lake ni sala. Hii akawaambia siku zote, yatupasa kumwomba Mungu pasipo kufanyaje? Kata tamaa. Tuombeni wana wa Mungu. Hata ambao hawapo wajuisheni. Haya maombi sio ya Sayuni, ni ya kanisa lote. Tunatakiwa kuwepo. Yaani tunatakiwa kuwepo lote kanisa, washirika wote tuwepo. Hizi changamoto zitatokaje? Utashuhudiaje mambo ya Mungu? Wote. Ile binti yangu yuko wapi? Hebu njoo. Kuna kitu nataka nimuulize. Hebu njoo. Sawa. Wakati ule kwenye maeneo ya maombi ya waombaji, mlipokuwa huko huko kwenye giza, kwa waombaji mlipokuwa wanakuta kanisa liko kwenye hali, mlikuwa mnaona nini? Sasa hawa ndio walikuwa wanaona. Sasa mimi nanyamaza.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Nanyamaza. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wasionijua kwa majina yangu naitwa Sara Shamte Ali. Kipindi sijaokoka nilikuwa naitwa Sada. Nilipomjua Kristo nikaitwa Sada. Niseme kifupi kama baba alivyosema, kipindi namtumikia shetani kabla sijaokoka, ambapo tulikuwa tukitoka kama kwenda labda kupiga kanisa, kuharibu kanisa, kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Mnakaa kwanza, mnatulia, mnaangalia kanisa, kama mmetumwa katika kanisa fulani au mwende mkoa fulani mkaribu kanisa. Mkifika mnatulia, mnaangalia kwamba tunatakiwa hili kanisa tuliharibu vipi. Unaweza ukatumwa, anaweza akatumwa mtu mmoja ukaenda ama wawili. Nakumbuka nilitumwa mkoa fulani kwenda kuharibu kanisa. Tulikuwa sehemu ya mbali sana kutoka hapa labda mpaka kule barabarani. Tulikuwa tumesimama tunaangalia kanisa jinsi linavyokwenda. Ikiwa kama kanisa lina Linaingia kwenye maombi na wanamtafuta Mungu katika roho na kweli, sio kumpapasa papasa Kristo. Mkiwa kule mbali, kuna moto huwa unawaka, na ule moto una nguvu kuliko unavyofikiria wewe. Kwa hiyo mnaweza mkawa kule mbali mkaona kanisa linawaka moto, mkashindwa kwenda. Msipofanya hivyo, huwa kuna vitambaa vikubwa vipo. Vile vitambaa huwa vinasemelewa maneno kwamba kanisa fulani tunalihitaji tulione, lina nguvu za Mungu, halina nguvu za Mungu. Kama ikiwa halina nguvu za Mungu, mkiliita linatokea pale. Msipoliita haliwezi kutokea pale. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta makanisa yenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na kanisa lilikuwa likiingia kwenye maombi, tulikuwa tunapata shida sana. Yaani sana, unaugua hata kama ukipeleka hospitali kwenda kupimwa, yaani dokta atakwambia sioni ugonjwa, lakini wewe mwenyewe utajua ninaumwa kwa sababu gani. Kipindi kile watakatifu wa Mungu wakiingia kwenye maombi, awe mtu mmoja, wawe watu watatu, wawe watu wanne, 10, 20, 30, maadamu wanamtafuta Mungu katika roho na kweli tu, wasimame sawa sawa. Tulikuwa tunaugua sana. Mwingine anaweza kuugua mpaka akawa kilema kutokana na yale maombi. Mwingine anaweza akaugua mpaka akafa, anakufa kabisa kabisa. Yaani sio uongo hiki kitu ninachokisema. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaugua, hata mtu akija kukushika hivi, mwili ni wa moto, umechemka. Hata mtu akija kwamba ana shida umpigie ramli, huwezi. Unaona kwamba akinipa hela nitakula bure, hata ukimpa dawa hazifanyi kazi. Atabaki kusema yule mganga fulani atibu. Kumbe hamna, ni watakatifu wa Mungu walioingia katika nini? Katika maombi. Kwa hiyo kanisa likitangaza maombi, mwana wa Mungu usikae nyumbani. Ukitangaziwa kwamba kuna kufunga na kuomba, mwana wa Mungu usikae nyumbani ukalala. Katika maombi kuna nguvu, katika maombi kuna kuvunja nguvu za giza. Ilifikia kipindi hata kama kuna watu baadhi ambao mlichukua nafsi zao mkaziweka ndani ya chupa, huwa kwenye maombi zile chupa huwa zinapasuka, na kupasuka kwake na imani kila mtu alishaona transformer jinsi inavyopasuka. Amina. Kwa hiyo kunatokea vile kunapasuka. Kama ni kwenye makaburi mko huko mnafanya kazi huo usiku mchana, yani ni tetemeko, ni kupasuka. Hakuna kukaa, hakuna kutulia. Yani ni kuugua, awe mganga, mchawi, yani utake usitake utapigwa, utake usitake utaugua. Kwa hiyo kanisa likitangaza kuingia kwenye maombi, ni kuingia kwenye maombi haswa. Yaani hata kama litokea bahati mbaya ametoka ameenda kwenye kikao huko chini, maombi yanaendelea huku, njia zile ambazo mlikuwa mnafungua kwa maneno ya kipofu mkisema njia hazifunguki. Hata kama ni miezi mitatu kanisa liko kwenye maombi, mtakaa huko huko. Yaani nyumbani huku kama wanajua huyu mtu kalala, wanajua kwamba alikuwa anafanya kazi fulani. Yaani wanajua kwamba kuna kitu fulani kinachoendelea. Vitu vingine mamangu alikuwa anajua, alishafariki. Alikuwa anajua. Saa zingine nikitaka kuondoka naweza nikamwambia mama, naondoka, nitakuwepo ndani, lakini unakuwepo tu ndani. Mtu akija anaweza akajua upo ndani, ila kumbe haupo. Kwa hiyo wana wa Mungu, maombi ni mazuri sana kuliko kitu chochote. Maombi ni chakula cha Kristo. Unaposikia kwamba kanisa lina maombi, ingia kwenye maombi. Hata kama kanisa halijatangaza, ni wewe mwenyewe ingia kwenye maombi. Mtafute Mungu kadri ya uwezo wako. Shetani huwa halali, lakini sisi wa Kristo tunalala. Tukisikia kufunga tuna sababu na vidonda vya tumbo. Hapana, tuingie kwenye maombi. Yaani aisee, ni vitu vingi sana nilivyokuwa navifanya kipindi kile, lakini sasa namjua Kristo, namshukuru Mungu.
Tena kesho ataanza.
Amina.
Kesho ataanza kuvichashua vichache vichache. Kesho ujiandae. Kesho nakupa mpaka Jumamosi unasema tu. Watakuwa tumekulia dakika hapo. Tunamega dakika. Tunamega dakika. Muelewe, ili muelewe tunachofanya katika ulimwengu wa roho kuna vitu gani vinafanyika. Useme tu tupo tupo. Yaani uwepo wetu Mungu anautambua. Yaani uwepo wetu. Mimi nawashauri tuweni tumaanishe katika Bwana ili tuone Mungu. Nisikilize. Tumaanishe ili tumuone Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawashukuru kwa kuniombea. Nimekuwepo huko. Tumehubiri injili nzuri sana. Sana.
Sana kabisa. Watu wengi wamefunguliwa, wengi wameokoka. Na jana waliniambia waliokuja kwenye semina walikuwa wengi. Hilo nalo nalishukuru. Toka mwaka huu tumeanza kazi ya Mungu, injili miaka hii, kila mahali tunaacha wengi sana waliokata shauri. Yaani tunamshukuru Mungu. Mungu ametupa uamsho wa pekee. Tunamrudishia Mungu utukufu kwa kazi ambayo Bwana anafanya. Mtemi anawasalimia sana. Alitoka huko mbali Tunduma akaja mjini. Na amekuwa na bidii, amekuwa kwa kasi mpaka nimebarikiwa Mungu. Wewe endelea tu kuhesabu miaka. Mimi ni mwanzilishi. Sisi ndio wenyewe, ili kanisa ndio waanzilishi. Unasumbuka na waanzilishi wako.
Kweli.
Utakuwa unapita tu unaachwa.
Kweli.
No, huyu akamaliza hata miaka 4 huyu.
Kweli.
Hata mitatu. Wewe mwenyewe siwezi kuelezea, wewe mwenyewe umeanza kuona hapo ulipo. Ana 2 years tu, lakini unamuona Mungu anavyomtumia.
Amen.
Asante. Mimi sasa mwana niambia baba nifundishe namna tu ya kuanza. Wanaanzaje kuhubiri? Mimi nianze. Nachelewa.
Amina.
Vitu vya namna mimi navitaka.
Yuko sawa.
Kuna watoto wengine unawazaa hawasumbui mama.
Kweli.
Hawasumbui mama. Pale wewe mwenyewe mzazi unasikia ukizaa wewe mama katoto ambako akatembea miaka 2 anakinyia.
Yakatembei.
Hata mama unakuja unakaangalia hivi kamejivuruga choo. Miaka 3 kama hapo. Hata kusimama hamna, unajisikiaje? Na sisi wa kiroho tunajisikiaje?
Kweli.
Sioni hatua, sioni ushuhuda. Hatua yako ya kiroho inapandaje, inaendaje? Sioni. Yuwa mapale. Anamini gani? Mama njoo. Huyo hapo. Mama wafa.
Kabisa kabisa.
Sema tu bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru sana, nimepona, yaani nimepona sana.
Amina. Hallelujah. Hallelujah.
Alafu najua anapotoka.
Bali.
Wanaitwa
Ibungiro.
Ibungiro. Ibungiro ni karibu na Nyamanoro huko.
Amina.
Huko kwenye nyumba za jeshi. Jirani huko. Anapanda daladala karibu mbili anafika. Na amewahi maombi.
Amina.
Wewe hapa tu jirani wala una nini huko? Una maombi? Miss to me. Kwanza nimeshakula. Hapa nilipo hapa nimeshakula. Wewe subiri tu, utaomba tu. Shetani ataruhusiwa, atafika mahali utaomba.
Amina.
Mimi nakwambia, wewe fanya tu madoido. Wake tu wafanye. Shetani huwa anaruhusiwa na Mungu wakati mwingine.
Kabisa. Kabisa.
Linaenda linamuomba kabisa, ni shetani linamuomba.
Kabisa.
Linaambia sasa, huyu mtu wako huyu anakuabudu kwa sababu umemwachilia moja mbili. Mungu anasema haya, nenda basi.
Kafinye.
Ukitaka kujua hili, soma Ayubu sura ya kwanza, soma hapo utaona ni shetani liende likamshtaki Ayubu. Huyu umempendelea, umempa mali, umempa watoto wazuri, alafu na mali nyingi na utajiri, ndio maana anakuabudu. Unaona? Mungu anasema haya mali ya kuachilia na watoto, ila uhai wake no. Likapiga. Alafu Mungu akaliuliza, unasemaje? Oh. Ngozi kwa ngozi. Uone sasa. Haya, piga kilo yake hamna. Akapiga majipu Ayubu. Bado uko pale pale. Hakurudi shetani, alienda jumla.
Amen.
Jumla. Biblia inasema mali yake ilizidi kuwa sijui ya yake.
Zidi ya kwanza.
Kuzidi ile mali ya kwanza.
Na watoto.
Watoto wakazaliwa wazuri. Halafu inasema hakuna waliokuwa wazuri katika nchi ya Uzi. Hakuna. Ila ni watoto wale. Sasa Shetani anaweza akaruhusiwa akakufinya ili ulie. Utatuambia tunahitaji maombi. Na sisi tunakwambia tuna asasi. Sasa nani kibarua wako? Sisi ni kibarua, na sisi tunapenda wali. Na sisi tunapenda chai tunywe. Akakoka na kafanya. Na sisi tunapenda. Mimi nawahamasisha, takeni maombi. Omba hata kama huna jaribu, omba.
Amina.
Huijui kesho.
Kweli.
Unaona? Na sisi tukibarikiwa tu tunabarikiwa kidogo, ndio unajisahau. Unaona unakalemu na milioni 3 kwenye akaunti.
Unaenda kulala.
Unajenga na kanyumba umeshamaliza. Ndio unajiona. Mwana ni utajiri au ni ujingajinga?
Jinga jinga. Maana hata
Kuna kijana mmoja yuko hapa mjini, jina lake silitaji. Ni tajiri yule kijana. Alivyonyenyekea. Nilimpata kwenye mkutano, nikamwambia tuna mkutano wa Injili, furahisha. Si uchanga na wewe. Ni kweli baba, njoo. Akainama kwenye drawer, alitoa 500,000. Hiyo hapa mzee, sijauza, nasubiri mauzo. Umetosha. Tukatuma kwenye matangazo ya kubandika. Roho moyo. Kitoa 500 wewe utahadisia viti 5. Fanya mazoezi ya kutoa hela. Fanya mazoezi ya kutoa. Unajipa mazoezi. Tunatoka mbali. Kana umhadisia nani hapa mzee mchungaji Makaya. Mimi basi tumiaji nauli zamani. Nilikuwa nikipiga safari unaendana mwenyewe. Nashukuru leo tunatumiwa nauli.
Amina.
Tena watu wanagharimikia ya ndege kwenda na kurudi. Tulikuwa tunafikia kwenye nyumba zingine zina vitanda vya matete. Mnajua matete? Yale mabua mabua yale. Ndio kitanda, kunguni kibao. Alafu neti ni zile nyavu za dagaa. Ndio neti. Alafu nyumba ni fupi, ukinyosha mguu hivi unafika mwisho. Kama jangu yangekoma. Inafika. Unalala, nilikuwa nalala, unanyanyua mguu, ukutani.
Unaweka utake unapumzikia.
Ukinyosha hivi umefika mwisho na huko ni mwisho. Alafu unaingia ndani, kitanda kimeenda ndani kabisa kama wamekuroa. Mambo yanaenda. Unapewa maji ya kunywa ya kununua ilikuwa hayapo. Huoni kikombe mwisho. Asubuhi unaita kujingiliko tu. Yaani kama kimetoka tu. Hata utaanza kunywa unafanya tu. Unakunywa. Unakunywa. Sasa utafanya. Utakauka tu bila maji. Yaani tunywe. Mungu ametuvusha huko. Leo unaenda airport. Unapokelewa airport. Unakuta watu wamekusubiri airport wengi, sio mmoja. Watu wanajipanga kuunga mikono wewe. Sio wewe, ni Yesu anayekuunga mikono.
Amen.
Sija hata siku moja ukafikia hatua hiyo unafikiri unapokelewa, anapokelewa, ujitoemo.
Amen.
Hayo maheshima yasiyo yako.
Amen.
Ya hesabu ni ya nani?
Ya Yesu.
Ya Mungu. Yaani wewe ujitahidi kupotea. Jitahidi.
Amen.
Ni watu wao wanajitahidi kunikwepa, kumbe nikagundua wananiogopa. Na mimi najirahisisha niwe laini mwepesi. Ndio maana mimi natembea na kina Wilson, natembea na mtu yoyote. No, mwingine tunatembea kwa mguu. Mmoja aliniona nimepanda haisi. Then hapo Nundu. Nikasema, hey, na Cheka. Na wewe humu kweli na wewe. Sasa nilikuwa nasalimiana tu na mtu hapa mimi. Nikashuka. Siku moja tena nikakuta pale niko hapo kwa mganga, kwa daktari hapo, nataka kutibiwa hapo. Sasa hii ya serikali. Ndio tangu hapo siendagi dispensary. Mmoja ananifahamu. Akasema, "Na wewe wangu unaumwa." Hata wewe umejiuza. Vipi na ni wewe kama naota? Unaumwa wewe, unaumwa wewe. Unaumwa umeleta mtu wewe, unaumwa. Kwani nikubali? Sema hamna, niko vizuri. Nikamwangalia nilipotokomea, kaondoka. Nikaona kwa hiyo nikawa naenda kutibiwa Kirumba. Nikipata malaria Kirumba. Na kule wanapitiliza tu moja kwa moja kwa daktari. Nimeshamfanya kama daktari wangu, anacheki, anacheki BP, anacheki sukari, anacheki hayo. Kwani nikipita napitiliza. Kama nikikuta mtu yumo, nakaa chumba kingine. Wewe watu hawaamini kwamba na wewe unaweza ukaumwa. Tunaombea watu. Sasa wewe unaelewa tu kwamba hili jamaa hili haliugwaji. Hii ni dunia, hapana, tuko duniani, sema mtu mmoja. Hapa ni wapi? Dunia iliyojaa uovu, iliyolaaniwa na Mungu. Mungu akailaani dunia. Kwa hiyo ina magonjwa, ina kila aina ya mabaya yako duniani. Sasa tunaishi katika Bwana, anatushindia na hayo yote. Sawa? Haleluya. Kwa hiyo kesho tuje kwa wingi tumuite Mungu. Ili iwe ni wiki yetu ya kumulilia Mungu, ya kumuita Bwana. Njaa itatii tu, itanyamaza. Lakini tumulilie Mungu atuonekanie katika changamoto zetu. Na watumishi wa Mungu ameniambia saa 12 tu juu ya alama tunafunga. Ili wanawahi watu makwao wakapike, wawahi kufuturu. Kesho yake tena pa saa 12, saa 1 hamna kula. Tunafunga hapo. Tunakutana sasa. Tena kumbe mapema tu wanasema saa 8 wanaanza kulia mpaka saa 12. Ukweli Mungu atubariki na tutie nguvu na tuendelee. Na pia mwisho, shughuli ya Jumapili ni shughuli muhimu muhimu sana. Ukitangaza tangazo kama hilo ina vita. Sasa ili tushinde lazima tumwambie Bwana. Kwa nini? Nina nini? Nina vita. Ili tushinde tumwambie Bwana, Mungu wetu yuko upande wetu, tutashinda. Na hela Mungu atatupa humu ndani, atatupa humu ndani. Mimi sina mashaka, Bwana atatupa humu ndani, Yesu atatupa. Mbona mseme amina? Wanasema hapo, mnasemaje wateule? Yesu atafanyaje? Atatupa fedha, hamna shaka. Lakini kwenye maombi, uhai wa kanisa, nimepita kule makanisa mengine, nimekuta mchana yamefunga makufuli. Nikamwambia watu, hii ni dhambi kubwa, kufunga kufuli kanisa, kosa kubwa mno. Watu wataponea wapi kama kanisa limefungwa? Na kuanzia wiki kesho tutakuwa na bajeti ya mchana chakula hapa, ili wahudumu waombeaji wanaokemea pepo na huduma ya Ijumaa ya maombi ya maombezi kwa watu kuanzia wiki kesho inakuwa hewani. Tutangaza kwa redio, tutangaza kwa macho kila weekend. Sasa mimi na watendakazi wako wengi, wengi sana, wala mimi siumii kichwa, kazi inaenda vizuri. Sasa mchana wale mashemasi wa zamu wale watakaokuwa wanatajwa zamu, utakuwa unajua unapika saa ngapi kupika ili watu wale. Hata kama shemasi ni George, ni mwanaume, anatakiwa kupika tu, maana ni zamu yako. Lakini Leo unahakikisha wazee wa kanisa wamekupa hela ya kula. Tutachangisha hapa, tutapata unga wa kutosha wiki nzima humo. Wanakula tu mchana, wanakula. Si ni kanisani? Kukemea pepo mnajua ni kibarua, mbavu zinauma. Ile toka shetani msifanye mzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka umemwelewa mchungaji. Kwa hiyo kesho karibu sana kuendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niombe huu muda kidogo tu tushiriki wimbo huu, alafu nitakueleza ratiba inaendelea. Ya Yesu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya watu ambao wameandika mahitaji yao na muda mrefu na hawajapata majawabu, lakini tunao sababu ya kwenda mbele za Mungu kuomba kwa ajili yao. Mahitaji yao yako mbele hapa, tuombe kwa ajili yao wote kwa moyo wa uchungu. Ona furaha kuona rafiki yako, ndugu yako anajibiwa, anatendewa. Hata kama ni hitaji la kwako, mwambie Yesu, naomba usinipite, usinipite. Oh.
Mazuri na Mungu awabariki.
Kusababisha na kuandaa sherehe hii ambayo mnaiona mbele yenu. Cheki ya shilingi 400,000.
Haleluya. Asante Mfalme kwa uwepo wako na nguvu zako mahali hapa. Mando ribo shata rikiribo shate riba ndawakorobosika karabosina. Fanya kituo cha watumishi wako, fanya kituo cha watendaji kwa ajili ya ufalme wako mahali hapa. Fanya kuwa kituo, fanya kuwa chuo cha watendaji kwa ajili ya ufalme wako. Rabo sana wabasikiri bobobosaka mandarawasia yes rabo ni zaidi ya chuo cha Gamalieli, ni zaidi ya chuo cha Gamalieli, ni chuo cha ufalme wa mbinguni. Ra paribosi karabobosa parabosiki esa. Wako ndo umesema litakulipia bure. Kwa dakika hizi chache sema nasi tuko tayari kula kwako. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo Mfalme, tulishe, tunyweshe, tupate mko wa kiroho. Tuna uwezo mkuu wa kuimarisha ndugu zetu na wengine kwa ajili ya jina lako. Kwa jina la Yesu Mwokozi Bwana, ninaomba na kuamini. Watu wote tuseme amen. Tuna muda mchache kwa ajili ya neno. Karibu, kama una daftari na kalamu, kama una Biblia, tunaweza tukajifunza dakika chache hizi. Muda wako hautaharibika kama tulivyokuahidi, hatutakuharibia muda, lakini pia tunamsikiliza Roho anasema nini. Kama wingu la utukufu liko mahali hapa, tunamwangalia Bwana, naye pia sio Bwana wa machafuko, bado ataendelea kutuhifadhi, bado atatutetea katika muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Somo letu lina kichwa kinachosema aina ya vitu vinavyosababisha watu wengi kutokujibiwa maombi yao. Kipengele cha kwanza tuliangalia kilikuwa kinasema ni kwa sababu ya kutokutubu dhambi na kuziacha kabisa. Tukasoma Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tukaangalia kipengele cha pili kinasema ni kwa sababu ya kutokusamehe adui wanao na watu wanaotuudhi. Tukaangalia hapo kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 21 hadi mstari wa 35. Na leo tunataka tuangalie kipengele hichi hapa. Kipengele cha tatu kinasema ni kwa sababu ya kwenda mbele za Bwana kimakosa.
Au kwenda mbele za Bwana kinyume na utaratibu, kwenda mbele za Bwana kimakosa. Kipengele cha tatu ambacho kinaweza kikasababisha huyu mwombaji asijibiwe maombi yake, hata kama angeomba mwaka mzima, hata kama angeomba miaka ya maisha yake yote, anaweza asijibiwe. Ni kwa sababu ya kwenda mbele za Bwana kimakosa. Mathayo sura ya 18 mstari ule wa 9 hadi wa 18, wa 14. Luka 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Maandiko anasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Yeremia 7 mstari wa 21 hadi wa 23. Maandiko yanasema hivi: Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tieni sadaka zenu za kuteketezwa pamoja na dhabihu zenu, mkale nyama. Maana sikusema na baba zenu, wala sikuwaamuru kwa habari ya sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa. Bwana asifiwe. Nataka kusema na mtu hapa ambaye ameomba muda mrefu, lakini hajajibiwa kila ambacho ameomba, na hajafikiria maamuzi ya kubadilisha namna ya kuomba. Na kila siku akienda mbele za Bwana anaomba vile vile, hata kama anaona majawabu hayajatokea, yuko vile vile, hajabadilisha. Kama uko katika eneo hili, unaenda mbele za Bwana kimakosa, unaenda umejikinai, unajihesabia haki. Unapoenda mbele za Bwana unaanza kuhesabu vitu ambavyo umemfanyia Bwana. Unasema nishafanya hivi, nishafanya hivi, kwani kuna haja ya kwenda na sadaka tena mbele za Bwana? Unaona ni shida. Kuna taratibu za kwenda mbele za Bwana. Tunaenda mbele za Bwana kwa imani, kama inavyosema Ibrania 11 mstari wa 6. Inasema hivi, haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yuko. Lakini maandiko mengine yanasema katika Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16b inasema hivi, usiingie malangoni mwa Bwana mikono mitupu. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kupigana vita, Wakaenda kuomba tu bila sadaka. Alafu Bwana akawajibu tu nendeni. Walipoenda, kwa sababu wameenda kwa dharau, wameliacha lile neno alilowaamuru. Wakaenda vitani wakapigwa wakafa watu 15,000. Wakarudi tena wakamwomba. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 24 hadi 25 inazungumza hiyo habari. Wakaomba tena mara ya pili, akamwambia nendeni. Wakaenda wakapigwa wakafa watu 25. Oh, wakarudi wakashauriana, tuchukue sadaka twende Betheli, mahala palipokuwa na madhabahu. Wakaenda sadaka wakaweka, wakaomba. Maanake wakabadilisha utaratibu waliokuwa nao mwanzo, wakaleta utaratibu mwingine ambao unaendana na maelekezo ya Bwana. Bwana asifiwe. Sisi hatujui kuomba, lakini Roho ndiye anatusaidia kulingana na udhaifu wetu, maana yeye ndiye anajua vile Mungu anataka, si vile wewe unataka. Bwana asifiwe. Usiende mbele za Mungu kuomba vile wewe unataka. Nenda kuomba mbele za Mungu vile yeye anataka. Fuata maelekezo ya Mungu vile anakuelekeza. Kama unataka majawabu, fuata maelekezo ya Bwana. Tumepewa msaidizi atakuelekeza. Lakini kama utapuuzia maelekezo, uko katika sehemu ya kujikinai na kujiona wewe unaweza. Wana wa Israeli walipoenda wakaomba, hiyo safari ya tatu, Mungu akawatokea akaambia, sasa nendeni, nitaenda kuwatia maadui zenu mikononi mwenu. Na wakaenda wakawapiga kwa kishindo, tena kama kwa kupiga mtu mmoja. Kuna watu hapa wanapuuzia sana maelekezo ya Roho Mtakatifu anapoelekeza jinsi ya kwenda mbele za Bwana. Ndio maana Yeremia anasemaje? Ile sura ya 7 mstari wa 21 hadi 25 anasema hivi, basi leteni nyama, leteni dhabihu zenu, sadaka zenu za kuteketezwa, mkale nyama. Kwani mimi sikusema na baba zenu kwa habari ya sadaka za kuteketezwa? Mimi nilisema, nikisema sikilizeni na mfanye ninayowaamuru, nanyi mtafanikiwa. Usiombe tu kwa mazoea kwa sababu umekuja kuomba. Hebu fuata maelekezo ya Roho Mtakatifu anapokuelekeza. Kuna watu wengine wamesemeshwa hapa, kuna watu wengine wamesemeshwa wakiwa nyumbani, wanakuja hapa wakaambiwa chukua sadaka kadhaa, akasema mimi sina, akaambiwa chukua ile nguo yako ile ya kitenge, na amekataa na yuko hapa. Mungu si mtu hata aseme uongo, anaona mioyo ya watu. Mungu anatufahamu, anakufahamu wewe mwenyewe. Unaposogea tu mbele za Mungu kwenda, anakusemesha fanya 1 2 3, unasema nitafanya kesho. Mungu hajasema fanya kesho, amesema fanya leo. Masuala ya kumbishia Mungu nampangia muda, unachengana na Mungu. Anasema sasa huyu ngoja nimwache akapigwa kwanza na adui atanyoka, alafu atakuja kwa kulia na kuomboleza. Badilisha mtazamo. Toka jana nasema hivi, kama unataka kupokea muujiza wako, badilisha kuomba kwako. Omba vile Mungu anataka, usiombe vile wewe unataka. Utakaa maisha yako namna gani? Mwaka hadi mwaka uko vile vile, utapiga hatua lini? Utasogea lini? Utafunga miaka mingapi? Zekaria anasemaje? Zekaria 7. Hebu isome Zekaria 7 hadi 10, mstari wa kwanza hadi wa 14. Inasema hivi, kwani mlipofunga ile siku mlinifungia mimi? Na pale mnapokula mlikula kwa ajili yangu? Si mlikula kwa ajili ya nafsi zenu? Huko ndio kusema mlifunga kwa ajili yangu. Na kila mtu hapo anasogea mbele za Bwana, anaomba tu kwa ajili yake, haombi kwa ajili ya mapenzi ya Bwana, haombi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, haombi hata afanyiwe kwa ajili ya Yesu. Anaomba tu kwa ajili ya nyumba yake, anaomba tu kwa ajili ya watoto wake, anaomba tu apewe maisha mazuri, anaomba tu afikirie hata kwamba kuna siku ya kufa, ukayaacha hayo maombi na vitu uliyoomba duniani. Kuna wakati mwingine natakiwa ubadilishe. Wakoma walibadilisha mitazamo walipokuwa pale, wakabadilisha, sema hapana, tunabadilisha. Maana tukisema hivi tuendelee tu kukaa hivi tutakufa. Tukisema twende kwa wale Nafsini mwako kama Bwana aishivyo, ya kwamba nikibadilisha kuomba atanitendea, acha nibadilishe. Kama ukiona kwamba Bwana nikibadilisha atanitendea, basi kaa hivyo hivyo, hata usipoomba bado Bwana hatakutendea, utabaki vile vile. Ukikomana yale maombi uliyoyazoea, utakaa vile vile, utajibiwa. Hebu badilisha kuomba, anza kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Badilisha, nenda mbele za Mungu sawasawa na vile Mungu anasema. Hebu sogea mbele. Bwana, tunaye Roho Mtakatifu msaidizi, anajaribu kusema, ana Mungu anaeleza katika Yeremia, anasema hivi, sikiliza, alafu fanye kila anakuamuru. Unachoamuliwa kuomba kwenye maombi, usimpangie Mungu muda. Mtu mmoja anafanya kazi kwenye biashara, Mungu anamwambia omba, akasema nitaenda kuomba nyumbani. Nami Mungu akanisemesha, nikaenda pale, nikamuuliza unataka nikuombee kitu gani? Akasema mimi sina chochote cha kuombewa. Nikamwambia sawa, mimi naenda nyumbani. Nikaondoka. Baada ya kuondoka tu dakika chache, alishangaa nguvu za giza zikamvamia, akaanguka, akazimia. Kesho yake wakampeleka hospitali, wakatibiwa, alipopona akarudi. Bado akaita na mchungaji wake akamwombea. Nikamuuliza, unakumbuka lile neno la Bwana likusemesha uombe hapa dukani? Akasema nakumbuka, nisema tena kuomba nyumbani. Kuanzia leo nimeacha kabisa. Na mimi nasema hivi, na wewe uache hiyo tabia. Ukisikia rohoni unasikia kuomba, hata kama ni barabarani, hata kama ni kwenye gari, wewe tamka tu. Haijalishi amesimama nani au umekaa na nani. Wewe tamka neno, hilo neno ndio litakuletea wokovu. Maana hujui kule unaenda, haujui mbele yako kunatokea nini. Uende ukitamka wakati huo ungeponywa na ajali iliyoko mbele yako. Sadaka. Unapoenda mbele za Bwana, anaambiwa Yeremia. Sasa nabii Yeremia anapewa hilo neno, anasema sasa waambie walete sadaka zao, wala kuteketezwa hiyo, wale nyama. Kwani mimi niliwaambia walete sadaka? Mimi nisema hivi, nitakachoamuru hicho ndicho wafanye. Kwa sadaka yako nzuri, Bwana anataka hiyo sadaka. Ndio maana kumwambia Ibrahimu, naomba mtoto, maana ana haja na mtoto. Yeye hana haja na maombi, ana haja na mtoto tu. Ukishanipa mtoto nitamfanyia yale unataka. Bwana asifiwe. Baada ya kumtoa mtoto kilitokea nini? Kwani Ibrahimu aliomba, naomba Mungu anibariki? Mungu alimwambia yeye mwenyewe, nitakubariki. Kwa nini? Umetii sauti yangu. Mungu anaweza kusemesha, nataka tukashuhudie leo mtaani. Nenda ukashuhudie wawili watatu basi. Nenda tukashuhudie hapa. Sasa niende nikashuhudie tena, muda wa kuomba unavurugika. Wewe sikiliza Bwana anasema nini. Mfalme wa ufalme, na ananena neno moja tu, ukikataa unafungwa. Utabaki kwenye vifungo hata miaka mingapi. Hebu sikiliza sauti ya Mungu inayokujilia hapo hapo ukiwa katika jaribu lako. Inakusemesha ufanye kitu gani katika madhabahu ya Bwana. Inakusemesha utende neno gani. Hilo neno ndilo litakalokuondoa katika tabu ulionayo, wala sio yale maombi yako yale unayoyafikiria kila siku. Wakati mwingine unashindwa kutubu vizuri, lakini Bwana anakuelekeza, hebu fanya tu hichi kitu, kumbe ndio kosa lako. Ukishakifanya kosa lako linaondolewa, majawabu yanakusokea moja kwa moja. Kuna watu walioelekezwa vitu vya kufanya, kuna watu waliopewa mzigo wa kuombea wajane, kuna watu waliopewa mzigo wa kuombea watumishi, lakini wamefika mahala wamekinai, alafu wanaenda mbele za Bwana, naomba unisaidie, ninaomba unipe, naomba unipe kazi. Unaombaje mshahara hufanyi kazi? Wewe tembea katika kazi aliyokuamuru, Bwana atapita, atafanya kila ambacho unahitaji katika nafsi yako. Hamna haja kujisumbua. Wewe sikiliza kile Bwana anakuagiza. Anasema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anasema hivi, utakaposikia sauti yangu na kutii maagizo ninayokuelekeza, anasema utabarikiwa na utafanikiwa. Hebu anza kutii sauti ya Bwana. Oh, kongamano liwe la kwanza kubadilisha maisha yako, iwe mwanzo wa kubadilisha.
Shuka okaria, wewe mlima una nini juu ya wana wa mfalme walioko mahali hapa? Yesu anasema kila aliyeko kwenye shida aje mbele za Bwana, atapumzishwa, atapumzishwa. Kazi yako kutii sauti ya Bwana, tembea katika maelekezo ya Bwana, usibaki katika eneo la kujikinai. Useme umeomba siku nyingi, useme kwamba nimetoa sadaka za kutosha, bali Bwana mpaka nimpe sadaka. Kuna mtu mmoja akasema, akaniuliza akasema, nikamwambia siku moja na hitaji lake, nikamwambia unasikia ndugu, namsikia Bwana ananiambia kwa yako. Nimeacha kufanya kile umeniagiza, lakini nimekuja kuomba na wewe hujanijibu. Kama Yona alivyokuja kwako, alipomtuma aende Ninawi, lakini akaenda Tarshishi, hasira yako ikawaka, ukamghadhibikia, akatupwa, akamezwa katika samaki. Na mimi leo ninaungama, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Kuanzia leo unijaze roho ya ufahamu, roho ya maarifa ya kukujua, roho ya neema na utumishi, roho ya neema na maombi, achilia ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Rabashatarabako riporabashanda, achilia nguvu yako Yesu, achilia roho wako, roho ya neema na maombi ndani ya kila mmoja, roho ya neema ya kuomba sawasawa na vile unataka Bwana, roho ya neema na utumishi wa kikuhani kwa jina la Yesu, achilia kila mmoja, achia kwa kila mmoja, jaza kila mmoja, jaza kila mmoja, jaza kila mmoja. Paza sauti yako, paza sauti yako mbele za Bwana akujaze. Mwambie tu nijaze, mwambie tu nijaze, nijaze roho yako, nijaze roho ya ufahamu, nijaze roho ya ufahamu katika kuomba, katika kutumika, katika kusikia sauti yako, nijaze, jaza Bwana, jaza Mfalme, unujaze Yesu, unujaze kufurike, ajalishi kunaye roho, ila nguvu yako ishuke na roho azidi ajaye na kumwagikia kila mmoja ajawe na nguvu na roho ya neema na maombi na roho ya ufahamu juu ya sauti yako na maelekezo yako. Vile unasema, vile unaelekeza, vile wako katika jina la Yesu. Tembelea mama huyu, tembelea kijana huyu, tembelea watumishi, tembelea kila mmoja. Jaza nguvu, jaza nguvu, jaza nguvu, jaza roho wako kwa jina la Yesu. Bwana fanya.
Sema pamoja nasi na kesho Bwana tena tutakapoingia katika ibada hii, uwe pamoja nasi Mungu wa uzima. Tazama wanao sasa wanapoondoka Mungu kuelekea majumbani, ukawe pamoja nao, ukawape uzima sawasawa na neno lako. Utukuzwe na kuinuliwa kwa sababu ni Mungu wetu uliye hai. Ibarikiwe jina lako Mungu wetu kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa sababu utaendelea kuonekana. Jitukuze sasa Mungu wetu siku zote hizi. Baba, asante kwa neema yako Mungu mkuu. Kaonekane kwa kila moja Bwana majeshi. Asante kwa sababu utaonekana Baba yetu. Jina lako litukuzwe Mungu wa uzima. Naomba haya machache katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukinibariki, napenda nione